Ndugu, marafiki na jamaa, mie naitwa MC Athmani Kwicho. Ukiachilia mbali kazi ya UMC, leo hii mimi ndiye mshenga katika upande wa bwana harusi. Naomba niwakaribishe kwenu bibi na bwana harusi kwenye hafla hii ya ndoa kwa vinanda hole hole. Achia vinanda hivyo DJ. We DJ achia vinanda wewe, au umechoka kadi? Ehe, hayo ndo mambo sasa. Sasa mbona unanipiga mke wangu? Mate, usinikazie sura. Unajua ni pesa kiasi gani nimelipa kuandaa hii sherehe? Nimelipa pesa zangu nyingi sana. Yaani wewe kunioa unioe. Alafu pia sherehe niandae mimi pesa za kwangu. Alafu na sura pia unikazie. Legeza sura hiyo mwanaume. Legeza sura, na kama ikiwezekana ucheze kabisa.
Asa bibi harusi gani anacheza? Eti bibi harusi tena. Bwana harusi gani anacheza Bi Kachala? Mimi sitaki kucheza. Yaani mimi kazi yangu hapa leo ni kukuangalia usoni kwa mahaba mke wangu, kukubembeleza, ila sio kucheza. Kucheza tuwaachie mashabiki, ndugu na jamaa na marafiki.
Kitundu, usiniletee swaga hapa. Hii shughuli kaandaa nani?
Hii shughuli imeandaliwa na wewe.
Bili za ukumbi, chakula na gharama zote zinazohusiana na hii harusi analipa nani?
Unalipa wewe mahabuba.
Aha, sasa mimi kama mwandaaji wa hii sherehe na kutaka ucheze. Haijalishi kama unanioa ama nini, nataka ucheze, tena ucheze kwa malingo.
Bi Kachala, hebu kuwa mwelewa basi. Mimi sitakiwi kucheza hivyo unavyotaka wewe. Labda kama kucheza mimi nitikise kichwa tu kidogo. Mimi ni blandi leo hapa, mimi bwana harusi nachezaje hivyo kwa malingo? Mimi siwezi kucheza bwana. Mimi ni blandi. Kaniongeza.
Woi! Woi! Mshenga. MC, mbona bwana harusi anapiga kelele? Ah, usiwe na wasiwasi bwana mdogo, litakuwa ni vibe lile. Ongeza vibe. Ongeza vibe DJ. Woi! Nyie ananiminya kizazi. Wewe kimya. Tena kimya, usije ukaniharibia shughuli. Cheza kwa malingo.
Hapa mwenzangu nimeolewa, nimepata mke kweli kweli. Nacheza mama.
Cheza kwa malingo, shughuli yako hii unataka kucheze nani? Nimeandaa hii shughuli kwa ajili yako. Pesa nimetoa mapesa yangu ya kutosha kwa ajili ya hii shughuli. Leo unakwambia ucheze, unaniambia eti wewe blind. Blind gani? Cheza kwa malingo. Mama, yani nyie Kitundu anaoa kweli, nyie mmekaa tu hapa mmeridhika. Mwantumu mwanangu, sasa unataka sisi tufanye nini? Unataka sisi tufanyeje mwanangu? Kama mtu kaamua kwenda kuoa mwanamke mwingine, maana yake ni kwamba wewe hajakupenda. Mwache aoe, sisi hatuwezi kwenda kuzuia ndoa mwanangu. Hatuwezi. Na we baba umekaa kabisa umetulia. Yaani mwanaume ambaye nimekuja kumtambulisha hapa nyumbani kwamba atanioa, leo hii kaenda kuoa mwanamke mwingine, tena sio mwanamke, ni bibi kizee. Bi Kachala si umri wenu kabisa yule. Kaenda kuoa mwanamke mwingine. Wenzangu nyie hamuonyeshi hata sura za huzuni. Mnaonekana ndio kwanza mmefurahi.
Mwantumu na weye mwanangu, kumbe unakaukulani na fulani hivi. Sasa wataka sie tufanye nini? Twende kwenye shughuli za watu tukatie fujo? Tutaonekana sie ni mamumbumbu kupitiliza. Haiwezekani. Yaani mchumba wako kaoa huko, hatujui wenyewe wameoana kwa mahali ngapi, wamependana kiasi gani, sie tukatie fujo tu. Weye, hatuwezi kufanya upuuzi wa namna hiyo. Wacha sie tutulie nyumbani.
Yaani kiufupi ni kwamba nyie mmefurahia. Nyie wenzangu mmefurahia mimi kuwa fungu la kukosa. Hii ni aibu mtaani. Yule mwanaume mtaa mzima wanajua kwamba alikuja kutoa posa hapa, anataka kunioa. Leo hii kaenda kuoa mwanamke mwingine. Kweli nyie wazazi wangu mmekaa kimya? Mnashindwa hata kwenda kuuliza. Imekuwaje? Mwanaume umekuja kutoa posa nyumbani, umeoa binti yetu, leo hii unaoa mwanamke mwingine. Mwantumu mwanangu, yule mwanaume hana alimasi kwenye kishundu. Angekuwa na alimasi kwenye kishundu, sie tungepambania, tungelipambania penzi lako. Lakini yule mwanaume mwenyewe kabwela, hana chochote kile, hana mbele wala nyuma. Sasa kwenda kuoa huko wewe, ina maana ndo kakukatisha ndoto zako za kuolewa. Wanaume wameisha. Si utafute mwanaume mwingine mwanangu. Ungejua jinsi ninavyompenda yule kaka mama, usingekuwa unaongea hivyo. Yule mwanaume mimi nimempenda, sio kwamba nimempendea pesa, sijui uhandsome, nimempenda vile vile alivyo. Mapenzi ni hisia mama. Yule mwanaume nimempenda kupitiliza, na mimi siko tayari kuiona ile ndoa inadumu. Ile ndoa haitadumu. Naenda kupintula kinyesi kwa Bi Kachala.
Kifungo cha kuita mwanangu, kifungo cha kuita, wenda kunyea debe. Nakwambia kabisa, wacha kufanya ujinga wa namna hiyo. Control hisia zako. Kama mwanaume kachukuliwa, majana mume yapo mengi humu mtaani, tafuta jingine lilete.
Mwanangu, wahenga wanasema sikio la kufa halisikii dawa, ila mimi nina imani kabisa la kwako halijafa. Hebu yasikilize maneno yetu.
Nenda katafute mwanamume mwingine, mlete hapa nyumbani. Si hatutamkataa. Mara ngapi unaleta wanaume hapa unawatambulisha mwanangu Mwantumu? Hatujakataa mtu siye. Tafuta mwingine. Yule pale Kitundu alishanijaa moyoni. Nyie wenyewe mnajua. Mimi nilitegemea kwamba hamtakubali ile ndoa ifungwe bila kwenda kuuliza kwa kina Kitundu. Imekuwaje? Umekuja kutoa posa kumuoa mtoto wetu, leo hii unaoa mwanamke mwingine. Kwa nini mmekaa kimya wazazi wangu? Ina maana nyie mmefurahia, mmependa. Mimi siwezi kuanza upya. Yule ndo mwanaume ambaye nampenda.
Hebu punguza ukulandindi huo mwanangu. Huo ni ushamba uliopitiliza, kwa sababu dunia nzima hii ina mashababi kede kede ukiachilia mbali Kitundu. Kitundu hutushula kama wanavyotushula wanaume wengine tu. Wachana naye. Na sie huko kwenye shughuli tumepewa kadi. Kadi za mwaliko wa harusi ya Kitundu tunazo, lakini hatujafika kwa sababu tunajua vizuri kwamba yule mwanaume weye ulimpenda. Leo hii sie twaalikwa kwenye harusi, maana yake ni nini? Wataka kututukana? Hatujafika huko, tunajua. Hii yote inaashiria kwamba sie wenyewe tumeumia, haiwezekani yule bwana mdogo aoe mwanamke mwingine na alishawahi kuja kutoa posa nyumbani kwetu.
Limetuma sana hili mwanangu. Usione tumekaa hapa nyuso zetu zimelainika, lakini moyoni tuna madukuduku kibao kuhusu yule bwana mdogo. Lakini usijali mwanangu, haya yote yanapita, kuwa na subra. Wewe kama yule sio fungu lako, achana naye. Sio fungu lako lile. Wewe tafuta tafuta tu utapata type yako nyingine. Ukipata mlete hapa nyumbani, tutakuozesha kabisa moja kwa moja. Mimi naona kabisa moyo wangu bado namuhitaji Kitundu. Namuhitaji Kitundu. Namtaka Kitundu mimi. Namtaka Kitundu, namfuata.
La haula kapurumundu. We Mwantumu!
Niacheni.
Mwantumu, rudi hapa ndani, wacha ukulandindi huo.
Nimesema niacheni.
Oh, tushamkosa huyu mwanangu. Bimlole twamkosa huyu mtoto tena.
Wewe, chukua sufuria ukapike.
Mimi sijui kupika.
Chukua sufuria ukapike.
Wewe naenda.
Na ole wako upike ugali mgumu. Sili ugali mgumu mimi.
Oya Shemtoi, mbona kama ile mshikaji analazimishwa kupika au uongo?
Changamka basi, harakisha nikugonge makofi.
Sijui kupika.
Harakisha, hujui kupika, hujui kupika.
Jamaa analazimishwa kupika huyu mwanangu. Mbona kama kayavagaa mshikaji?
Sio kama ile. Yaani ukweli ni kwamba jamaa analazimishwa kupika. Yaani leo nakwambia ukapika. Aishe, twende tukamsaidia na finyangwa kizazi huyo.
Aisee, huyu jamaa kweli anafinyangwa kizazi.
Changamka Kitundu.
Anamfinyanga kizazi kweli huyu bwana.
Nina njaa mimi ujue.
Aisee, hapa mshikaji wetu kaolewa. Shemtoi, mwanao kaolewa.
Oi. Oya Pink Boy, usiongee tu, twende tukamsapoti mwenzetu, anaumizwa huyo. Anaminywa vinyanya mshenji ujue huyo.
We Shemtoi, kausha kwanza, tusiwe na haraka. Hapa tukienda lesi si wenyewe tunaweza tukaambulia kipigo. Twende taratibu, tunagonga mlango kama wageni kwamba tumekuja kumuona rafiki yetu tu basi, lakini tufanye kama hatujui kinachoendelea.
Ili nalo kumbe bwabwa la pashaka. Hatujui kinachoendelea wakati unashikia kabisa milio, jamaa yetu anakamuliwa nyunga live bila chenga. Anakamuliwa nyunga huyo, twende tukamsapoti.
Wewe usipike ugali laini ujue.
Ah, kunyangishi hiyo nimeishikia hadi huku. Oya we Pink Boy, hebu gonga mlango huo kwa nguvu tujame ndina. Au unataka tukiingia humo tukute huyo jamaa tayari kizazi hana?
Sasa
Gonga mlango kwa nguvu tukamsapoti mshikaji.
aisee, we Shemtoi, hivi unaisikia hiyo mitwango? Mitwango hiyo unaisikia? Huyu mama kama sio mwanajeshi mstaafu basi alishawahi kuwa sungusungu. Huyu mama anapiga kipigo cha kweli mjomba. Hapa cha msingi, haraka haraka haina baraka. Sisi tugonge mlango kwa utaratibu kama wageni tu wa kawaida. Ugomvi hautuhusu mjomba.
Ugomvi unatuhusu. My best friend never been beaten like that. Hawezi kupigwa namna hiyo mjomba. Rafiki yangu huyo Kitundu toka ntoke. We kama ukuhusu ni wewe, lakini mi unanihusu. Gonga goli hilo au nije nigonge mwenyewe?
Nagonga.
Gonga.
Sawa, mi nagonga, lakini tutakuwa wageni wawili tofauti sasa. Wewe umefuata ugomvi, mimi nimekuja kumuona tu bwana Kitundu.
Gonga. Mimi niko tayari kutolewa kizazi. Ni bora nitolewe kizazi pamoja na Kitundu, lakini siko tayari kumuona rafiki yangu best friend anaangamia kiasi hicho. Nani? We nani unagonga mlango?
Kishi shoga zake na Kitundu.
We nawe sio shoga zake, rafiki zake, mambo gani hayo?
Machizi hao. Hebu ingieni, karibuni. Haya, karibuni.
Oho, hawa wamefuata nini tena huku? Waniache mimi mchumia kivulini nile juani, nile jua nililolichuma kivulini. Nakula makofi ya kivuli.
Karibuni mkae.
Nimeyataka haya.
Wewe, hebu nenda kakae basi pale chini. Mimi sikai hadi nimuone best friend Kitundu, kwa sababu nilikuwa nashikia sauti tofauti humu ndani.
Ah, dogo, hebu njoo kae kwanza bana Shemtoi.
We Pink Boy, hebu tuliza kishundu hapo. Mimi lazima nihakikishe usalama wa rafiki yangu kwanza ndo nikae chini.
Haya.
Kwani we unahisi nini labda? Ni kitu gani kinakuwasha? Kwa sababu Kitundu ni mume wangu wa ndoa, halali kabisa. Na hakikisha namlinda, namtunza, anaishi vizuri hapa ndani. Wewe unahisi kuna kitu gani kinaendelea humu ndani?
Usijifanye hujui kinachoendelea Bikachala. Sisi tulikuwa nje hapo kitambo sana. Tulikuwa tunasikia kila kitu kinachoendelea. Ulikuwa unamminya vitunja mbegu homeboy. Uongo kweli? Yaani nimefunga ndoa jana tu, tayari leo mnataka kunigombanisha na mme wangu. Ndoa jana tu, hata wiki haijapita, tayari mnakuja kuleta vijembe. Mimi sijampiga. Umempiga, tulikuwa tunasikia kabisa. Woi, woi, Kitundu anapiga kelele unasema hujampiga. Umempiga. Shieti Pinky Boy.
Mimi sijasikia.
Amempiga huyu. Sasa sikiliza wewe. Namuita Kitundu hapa. Namuita hapa hapa mbele yenu. Tumuulize kama nimempiga ama sijampiga. Akisema sijampiga, utaiona ya mwana. We muite, mimi nina uhakika 100% umempiga. Kitundu. Kitundu.
Abe?
Hebu njoo mara moja. Eti wewe ongea ukweli wako, nimekupiga mimi? Aku hujanipiga, hata ukinipiga mke wangu unanipiga kwa upande wa kanga.
Kitu nilikuwa kwisha hapa.
Hotate, hotate nane nane, ili jike shupa.
Otete.